Naam, ndugu watazamaji wa channel yetu ya MWK TV, MwkTV, tunazungumza leo kipindi cha Viwanjani Leo. Viwanjani Leo tunazungumza kuhusu habari ya mpira, michezo ya mguu, riadha na mengine. Na kipindi ambacho kinatoa na mimi mtangazaji wako ni Rafael Seko Roger, nikivalia kwenye jezi ya Leopard ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya namba 00. Naona mpira uko mbele hapa na tunakuwa na mwaliko ambaye atakwenda kuzungumzia masuala ya mpira, haswa mpira wa mguu ambao tunazungumzia leo. Tuko hapa mjini Uvira tu ndio tunazungumzia habari kwanza za soka hapa nyumbani. Na bila kuchelewa, ndugu mtazamaji wa channel yetu ya MWK TV, bila kuchelewa niko na mwaliko wetu ndani ya studio, acha nipate kumkaribisha. Anaitwa John Mugenderezi ambaye ni vice president wa CEFAKA, yani ni michuano ya championnat de football des avenues de Kasenga. Acha tumkaribishe ndani ya studio ili apate kujitambulisha. Jambo mzee, na karibu ndani ya studio.
Ndio, jambo sana.
Ndio. Unaweza kujitambulisha hasa kwa urefu zaidi, kwa sababu mimi nizungumzia tu kama wewe ni vice president wa CEFAKA.
Ndio, mimi ni vice president wa CEFAKA. CEFAKA ni championnat de football des avenues de Kasenga. Na mimi tuna president na mimi ni vice president.
Ndio. Ndio.
Okay.
Na tungependa kufahamu CEFAKA imeanza tangu wakati gani, na ilianzishwa na nani haswa? Je, ni nyinyi kamati ambayo mmeanzisha hiyo vision na mpaka kwa sasa?
Ndio, kamati ilianza, CEFAKA ilianza depuis 2016 na ilianzishwa na wengine wakina Prefet Mkome na kina watu wengi wengi walianzisha CEFAKA.
Ndio. Ndio.
Mkadri leo ndio walikuwa wakinara wa CEFAKA.
Ndio. Ndio.
Depuis 2016 mpaka leo tuko mCEFAKA.
Ndio. Ndio. Na tangu ianzishwe depuis 2016 kwa sasa mshakuwa na maedition ngapi ambayo mnafanya? Inafanyika ni mwaka mwaka ama inakuwa ni kila mwaka mara mbili mara mbili maji?
Bo, inafanyikwa kila mwaka.
Ndio.
Yaani hivi tuko mu 8e edition ndio tuko emo sasa.
Ndio. Na tangu 2016 mpaka kwa sasa unasema mko katika 8e edition. Na ni timu zipi ambazo zimeshawahi kubeba kufuatana na jinsi maedition ilikuwa inafuatana depuis 2016 mpaka sasa 2023?
Ndio, kuanzia ku première edition, timu yenye ilibeba 2016 ilikuwa na Kaziba na hivi kwa leo wanaita Kakombe.
Ndio. Ndio.
Mu 2007 2017 plutôt ilikuwa timu yenye ilichukua ubingwa, ilikuwa ni timu ya Azubuka ndio ilichukua ubingwa mu 2017.
Ndio.
Ikafata mu 2018 Azubuka tena ikaonesha matata yake ikachukua tena ubingwa mu 2018.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mu 2019 Kamarebwa nayo ikachukua ubingwa mu 2019.
Ndio.
Ikafika mu 2020 Kiyaya nayo ikachukua ubingwa.
Ndio.
Mu 2021 vile vile tena Azubuke kasema mimi sitachoka, nitaendelea kuchukua ubingwa.
Ndio.
Kunaona kama ni timu ilikuwa ya nguvu na ilikuwa karibu na uwanja na inawezekana ndio avenue ya uwanja ya Azuri.
Ndio. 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 Ndio.
Antuka ilikuwa inajipimanisha kabisa, ilikuwa inagombana kabisa.
Ndio.
Ikafika mu 2022, edition ya 2022 Kamarebwa ikachukua nayo ubingwa na mpaka leo tuko mu 2023 hatuyajua nani atakuwa bingwa. Ndio hivi tunatembelea mu 8e edition na mpaka hivi 8e edition hayajulikana ni nani mwenye atabeba.
Atabeba. Na Azubuka ni timu ambayo ni ya aveni moja ama ni mbili ambazo zinakutanisha ndio zinafanya ile jina Azubuka?
Ndio Azubuka di avenue ya Azuri na Bukavu njo walijiunga pamoja kwa kukamata jina moja, njo wakaiforme Azubuka kama gisi Kamarebwa nayo ni avenue ya Reboisement na Kamanyola wakachanga pamoja njo wakaita Kamarebwa.
Ndio. Ah. Ndio. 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 Kamarebwa. Asante sana. Na tangu ije hii tournoi hii ambayo inafanyika ya Kasenga CEFAKA inakuwa na vigezo gani ambao wanakuwa wanalomba juu timu idiriki nayo ikiwa icheza kwa hiyo mamichuano? Je, ni inaomba kuja kujiandikisha ama ni aveni zote tu zinatakiwa zije pale?
Ndio ni avenue zote kama gisi CEFAKA inasema championnat de football des avenues de Kasenga.
Ndiyo. Ndiyo.
Kila avenue yenye kujichanga na ingine avenue ikikia jiandikisha, sisi hatuwezi ikatalia, inaelekewa ni kuja kujiandikisha na inatoa ile frais ya affiliation kuonyesha kama kweli na sisi tutaingia hii mwaka na sisi tutakuwa pamoja nanyi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ni ile ile tu, hakuna vingine vya ajabu.
Na par rapport ya kujiandikisha, je, hakuna wengine marèglement ama maordre ambayo mnakuwa mnatembea nyie kama vile viongozi kusema hivi mechi inaanza, tunapaswa tegemea, tunapaswa tembelea na règlement hii fulani, kwa sababu unaweza kukuta mtu mmoja yuko anakuja kucheza maveni mbili, unamkuta jana amecheza kwa mechi hii na tena leo anacheza kwenye mechi hii. Je, hiyo haikuwa inaonekana na haisemei huko kwenye marèglement?
Ndiyo, avant tuanze match yetu ya CEFAKA tunakuwaka na vipengele, tunakuwa na règlement, na ile règlement yetu njo yenye zile avenue zinajengea sana, notamment mtu wa Mulongwe, mtu wa Kalundu, mtu wa Sange, mtu wa wapi hawezi kuya kucheza kwa Kasenga, na ule mtu akikuja kucheza Kasenga, kwani ile équipe ilienda muleta kule, ikifanyiwa uchunguzi nakutana kama ni kweli alienda leta mtu wa Mulongwe, aleta mtu wa Kavimvira, mtu wa wapi, ile timu njo unasikiaka wanasema ya maforfait forfait.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Après uchunguzi wanafanya étude, wanaona kabisa kweli, wanafika nyumbani kwao, wanakutana kama ule joueur aliyecheza pale sio joueur wa Kasenga, na directement ile équipe inapigwa forfait, na ule mwenye walicheza naye ana bénéficier ile mcadre tu ya kusema mcadre ya kuencadrer jeunesse yetu ya Kasenga.
Ndiyo. Yaani objectif mnakuwa mnakurire pale ni kuencadrer tu vijana haswa.
Ndiyo, objectif kubwa ya sisi CEFAKA ama objectif kubwa ya kufanya ile championnat pale ilikia kutana miaka mingi situ Kasenga wanaisema sema mu banditisme, wanaisema mambo fulani fulani, bo ikaenda kutana ya kwamba il faut tujijengee umoja wetu mu kupitia hii championnat yetu, tujuane, paske kupitia hii championnat tulishajua wa vijana wa Kasenga, tulishajua paske kijana anaweza kuwa iko mchezaji lakini atakuwa fan wa équipe fulani, na tunaanza mjua kupitia pale kiwanja, tunamuona, tunaanza yua même na macomportement, tunaanza yua même na mentalité ya watu, na inazuia même wa vijana wa Kasenga kwenda kwenye banditisme, kwenye kuvuta mabanki manini mavitu gani, na off sana surtout ila Tanganyika yetu yenye tuko karibu nayo ina registraka kila mamiaka zilizopita ilikuwa ina enregistrer ma watoto kufa ovyo nini, surtout wakati ya vacances.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Mais kupitia hii championnat yetu tuko nayo pale wakati ya mavacances, ikianza wakati ya mavacances, watoto wote wako wanawakia mwile shamra shamra, wanakimbia directement ku wazuri kwenda kufuata ile match, na inadistraire watoto kusipokwenda Tanganyika, kusipokwenda katika ziwa la Tanganyika na kwenda kupata ile maafa kule.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Inatusaidia vitu mingi sana na inatuletea umoja. Zile avenue mbili déjà zikijiunga, shida ya zile avenue mbili, shida ya hii avenue inakuwa ndio shida ya hii avenue, na tena kunakuwa climat moya ya ambiance ya mzuri katika kata letu la Kasenga.
Ndiyo. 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 Na tangu mwanze depuis 2016 ni magumu yapi ama madifficultés ambayo mshawahi kuwa napitia hemo wakati wa mwaka, kila mwaka mnakuwa mnacheza maédition?
Ndio, kweli magumu iko kama gisi hakuwezi kuwa raha bila magumu.
Ndiyo.
Kweli tuna raha, ile ni raha kubwa na inatusaidia sana, mais magumu yuko na ile magumu unaona kwenye kuko vijana, unaona kwenye kuko vijana, kweli ya kuwezi kosa mzozo, hakuwezi kosa mavitu fulani, lakini tunajikazaka kidogo kwa kumaîtriser hiyo mzozo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na magumu kubwa tena inaweza semea zaidi, unaona kama depuis tulianza sema kama tulianza première édition yetu depuis 2016 jusqu'à nos jours, ni wale wale marefari, wale wale marefari wenye walianza depuis 2016 mpaka leo njo wenye wako, pengine wangali kine ile idéologie ya zamani ile ile ya depuis 2016.
Ndiyo. Ndiyo.
Or vitu vikwenda vinajiaméliorer na ligue yetu ama championnat yetu ikwenda na komala, inakuwa ya mnene sana zaidi.
Ndiyo.
Unakia jiretrouver hawapati ile recyclage, hawapati ile formation, hawapati, hawaongezeki. Ni mwile en tout cas ni magumu kubwa na waisha wazoea sana bon na augmentation ya capacité nayo vile vile iko sa vile yenyewe haiongezeki oro inaomba naona sa vile maligi zingine za Ulaya wamoja wanatumiwa hata kuma formation, wengine wanatumiwa sio wapi pour que waongeze ile ingine 2 ou 3 yenyewe ilikuwa inahangaika inakosekana.
Na tangu mwanzo depuis 2016 mpaka sasa ni nini imeshawahi kuongezeka na nini ishapunguka kwenye michuano ya CEFAKA mpaka Kasenga?
Kwa kweli vitu mingi vimeongezeka. Mbele 2016 tulianza na mapoteaux ya miti.
Ndiyo.
Tulikuwa tunashimika miti bila mafilets, bila nini.
Ndiyo.
Bo tunacheza bilikuwa zagara zagara.
Ndiyo.
Kama gisi unaweza sema kwa kuremplacer ni kuita fulani, unamuita na sauti toka toka nje, ukie bakugomboe fulani atakugomboa.
Ndiyo.
Vile vyote ndio vilikuwa vinafanyika, lakini kwa sasa kabisa championnat yetu inaonyesha sura nzuri, kwani tuna mapoteaux ya chuma kwa sasa, tuna mafilets, tuna marquoir.
Ndiyo.
Bo voire même benchi yetu kuna mabiti, kuna na mabiti ya plastiki kwa ba invité d'honneur ya CEFAKA. Kwa leo vinakuwa na kunakuwa ordre na sécurité ya inakuwa ordre na sécurité inazunguruka uwanja mzima.
Ndio. Na ili tupate kuendelea zaidi, tungependa kujua nini ambayo mnapangilia kufanya, ma perspective d'avenir kwa wale wa Faransa wanasemaga, ambao mngependa kabisa mkosoe, yani hapa tukiwa tumefanya vizuri hapa CEFAKA inaweza kuwa nzuri kabisa, inaweza kuwa ligi ambayo inaweza kuwa ikategemea vile vile na nchi na kufanya hata usajili wa wachezaji ambao wanatoka Mayo Aveni na wacheza katika maligi kuu.
Ndio tunawaza ku mwaka wa usoni kama Mungu atatusaidia kutufikisha eko, kwani kila kitu tunaifanya kwa neema yake Mungu.
Ndiyo.
Tunawaza ku améliorer tout d'abord condition ou corps arbitrage par rapport na arbitrage yetu, kuangalia kama tunaweza pata mfadhili. Tafanya nguvu zetu zote tuangalie kama tunaweza pata mfadhili mwenye anaweza tosha wa arbitre wetu hapa waende wapate formation, kama itakuwa ni nje ya nchi, kama itakuwa ni Burundi, inaweza kuwa Tanzania, inaweza kuwa Uganda, waende kule wafanye hata 3 mois wako tu formé mu mambo ya kabumbu mcadre ya arbitrage, na kuongeza hata na wengine warefa wenyewe wanaweza saidizana, inaweza kuwa mzuri zaidi. Na ingine même mwilele idée moya kuangalia même kama inaweza uwezekana tupate hata watu wenyewe wanaweza toka nje, wa mwalimu, wataalamu wanaweza kia fanya recyclage muwarefa wetu, inaweza kuwa jambo nzuri. Na mengine ya kuongeza, tuko tunawaza kama championnat yetu kwenda na komaa, kwende na komaa, kwende na zaga kubwa, kwende naleta ampleur kubwa, kama tunaweza pata uwanja, isikuwe ile uwanja wa masomo, tuangalie kama tunaweza jenga stade, ikuwe stade ya kusema kama hii ni stade ya CEFAKA, nayo tuitengeneze, tuifinyole mzuri, tuifuatie sura nzuri mcadre ya toujours ya jeunesse ya Kasenga. Na la mwisho ni kusema ya kwamba mcadre ya toujours ya jeunesse yetu ya Kasenga, kuangalia kama tunaweza pata omwe Mkasenga, omwe bajoueurs bawili batatu benye sisi CEFAKA tunaweza watafutia wazamini pour que wawewe inje, watoke hapa waende endelesha talent zao mu niveau ya inje, isikuwe mu niveau ya hapa kwetu Uvira. Ile inaweza kuwa jambo kubwa sana na tunaweza kuwa kama tunaréussir objectif yetu.
Ndiyo, kabla sijakuacha tukangie tunazungumza kuhusu mpira. Na wakati tangu 2016, je, michuano ilikuwa inacheza kwenye financement na sponsoring yenu wenyewe ama mnakuwa mnapata wadhamini ambao wanakuwa na wadhamini kila wakati?
Ndio, kuanzia 2016 tulikuwa tunapata wazamini.
Ndiyo.
Unaona kama encadrement des jeunes inaombaka vraiment il faut pakwe watu wenye wata soutenir ile idée. Tulikuwa tunawapata, walikuja depuis 2016, tukapata wakina Wele Wele, tukapata wakina La Fantaisie, tukapata wa wa La Fantasy, tukapata wakina Hamza.
Ndiyo.
En tout cas tulipata watu walikuja wakatuona na wakazaminia championnat yetu kuanzia 2016 mpaka leo.
Na kwa leo mdhamini gani ambaye anadhamini CEFAKA hapo Kasenga?
Kwa leo tulipata un baobab, tulipata un baobab, vraiment c'est un baobab digne à son nom.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tulipata un baobab Richa, Visio moja Richa njo mwenye alikuja na akakuja na roho yote na akili yote kusema kama anakuja kuzaminia championnat yetu ya Kasenga, na hivi kwa leo njo mwenye tuko naye na njo mwenye atazaminia championnat yetu kwa hii edition, 8e edition.
Ndiyo. Ndiyo. 8e edition. Na wakati mnakuwa wanakuwa wanafanya sponsorisation ya edition moya ya mechi, je, inakuwa inafanyika kwa kusapoti tu finale ama inakuwa ni mechi yote anakuwa na support hata arbitre ama nini matransport na vitu vingine ambavyo vinaweza kuwa mkadri ya logistique na vitu fulani fulani?
Ndio unaona kama gisi tulisema vitu viko enda vinajiaméliorer.
Ndiyo.
Mu 2016 nawaza ulikuwa na kwa kutana wazamini wanakuja mu cadre tu ya kuzaminia finale.
Ndiyo. Ndiyo.
Anakuwa anaanzisha ile siku anaziminia finale na vinaishia pale, na CEFAKA inabakia inajijua muile ingine madépenses kidogo kidogo, kwa kupamba kiwanja, kwa kutafuta sijui maji ya warefa, kutafuta sijui nini, vile vyote vinakamatiwa na CEFAKA. Lakini kwa sasa mzamini amekuja na mwile dès le début ameanza na gisi ameanza kuzaminia mwanzo na waza na finale atazaminia kama gisi alianza mwanzo. Na hii ma période moya na sisi CEFAKA kuko mabitu fulani fulani wenye tuko tunasaidia kupitia ile frais ya adhésion ou frais ya adhésion yenye ilitolewa na maéquipes.
Ndiyo. Na vile vile tungependa kufahamu wakati wa masanction, par exemple mchezaji ambaye amepigwa makarto rouge, jaune, inakuwa inafanyiziwa hai kufuatana na jinsi mikataba zenu mnazungumza hapo kuCEFAKA.
Ndio joueur akipewa carton jaune, na wazi ile carton jaune tunamwambiaka no, bon, comme usirudilie tena ile makosa ulifanya, unalipa moyennant quelque chose, c'est 1000 francs, unalipa ile kidogo pour
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
que kesho tena asirudilie kufanya ile mambo aliyofanya.
Ndiyo.
Na kama joueur anapata carton jaune mbili na directeur anampatia rouge, na ile rouge anamanquer match moya bila kucheza, na kisha na nalipa moyennant quelque chose aussi par rapport na ile carton rouge.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kama ni carton rouge direct pale, ule mchezaji iko na match mbili bila kucheza na nalipa kamande kidogo.
Ndiyo. Michuano ya CEFAKA ni championnat de football des avenues de Kasenga. Kwa sasa nadhani mechi zinakuwa ziko zinachezeka kila siku. Na tungependa kufahamu mnakuwa awamu gani? Je, mngaliki mwa phase éliminatoire ama mshakuwa ma demi finale ama quart de finale, na ni timu gani ambazo zinapangiliwa hivi kwa sasa kucheza mechi ya leo na kesho, na finale inapangiliwa siku gani?
Ndio, kwa sasa tumekwisha kumaliza phase de poule, tumemaliza quart de finale na hivi tuko ku demi finale.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Nawaza hapa kesho le 12 tutaanza match ya kwanza ya yetu ya demi finale.
Ndiyo. Ndiyo.
Nawaza demi finale inaanza le 12, ni hapa samedi ndio tunaanza le 12 na le 13, yaani samedi et dimanche.
Ndiyo. Ndiyo. Na hiyo samedi inaanza ni timu gani ndio itakuwa uwanjani hasa?
Timu itakuwa uwanjani ni Kamarebwa contre Kikula, ndio itakuwa uwanjani samedi, na dimanche itakuwa ni Le Kikiba contre Kibondwe.
Ndiyo. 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 Yaani leo hakuna mechi yote inapangiliwa pale.
Leo hakuna match yote inapangiliwa pale. Leo ni shamra shamra na organisation ya kuangalia gisi hii match itachezeka kesho.
Ndiyo. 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 Na ni ujumbe gani ambao ungependa kuambia na tungependa kufahamu haswa kabla hujatoa ujumbe, mechi ya finali itachezeka tariki ngapi haswa?
Finale yetu itakuwa tariki 20 ya huu mwezi wa 8, inayo itakuwa ni dimanche, njo finale yetu itachezeka, na troisième place nayo itakuwa le 19 na itakuwa samedi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kuangalia hao wawili watacheza samedi et dimanche, tunapata mo par rapport à troisième place, kisha na finale inakuwa le 20 ya mwezi huu wa 8.
Ndiyo. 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 Na ni jambo gani ama wito gani ambao utaweza kuwatolea mashabiki wote wa mpira Haswa wa Kasenga ambao wanakuwa wakiwa kila karibu kila siku mechi ikichezeka, na mashabiki wote ambao watakuona kwenye TV ya MWK TV na wangependelea kudhamini vile vile mambo ya soka ya michuano ya CEFAKA pa Kasenga.
Ndio, kwa kweli nina ujumbe kubwa na ile ujumbe napaswa kusema kwenye mashabiki wote wetu wote wa Kasenga, même pas seulement wa Kasenga, kwani kuna watu wako wanatoka hata Kalundu, kuna watu wako wanatoka Kavimvira, wanatoka Kiromoni, na huko wako wanalipa hata transport kutoka Masange wakuje tu wafate ile match pale Kasenga.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Wale wote ni watu wanapenda soka yetu ya Kasenga. Ningependa kuwaomba soka sio vita, soka sio vita, soka ni fair play kama gisi muna watu wote wanayua.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kusema washabiki na watu wote kusema kama watakuja kufanya vita pale kwetu Kasenga haiko vizuri. Waje wafate match, waangalie gisi ya kuboresha CEFAKA yetu, waangalie gisi ya kuboresha championnat yetu, mais hapana mu cadre ya kubomoa.
Ndiyo.
Yaani wakuje mu cadre ya kujenga bila kubomoa. Watu wote wakuje tujenge bila kubomoa na kusaidia. Na kama wanaweza kuwa wako na watu wako nje wenye wanaweza kuwa mbali na karibu, kwani tunaweza waomba watusaidie, kwani mavision zetu tuko tunawaza même kupana ligne ku Facebook de façon watu wenye wako nje, wenye watoto wetu wa Kasenga na wenye wanapenda soka yetu ya Kasenga wakuwa wanafata match kwa mbali.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Match inaanza nao wanaanza ifata kama gisi vitu vinawezekana kuwa wanakuwa wanaifata vile vile. Kwani ningeomba watu wote tuache makelele, tuache mafuyo, tuendeleshe hii soka yetu ya Kasenga, kwani ni soka ilishaenda mbali, haiko tena mu niveau yenye tulikuwa tunaiwazia, inakuwa mu niveau moya nzuri.
Ndiyo.
Na vile vile tena ujumbe naweza patia ma équipe zetu zote za Kasenga kusema kwamba pale kwenye tunakuya ni cadre ya fair play, ni mu cadre ya hiyo wanasemaka watoto wanasemaka furahisha, watu wafurahi, watu wacheke, watu watoe stress.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ni hiyo yenyewe inatuleta pale. Bon, ndio trophée ni ya lazima, lakini ke tunapasha kujengea ni ile fair play.
Acha nikushukuru kiongozi Vice President wa CEFAKA Kasenga, tunakushukuru sana kwa muda wako.
Ndiyo, na sisi tunawashukuru.
Ndiyo.
Antuka tunafurahi sana kuona kama mlitukumbuka kutuitisha katika hii mazungumzo ya football yetu ya Kasenga Msefaka.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tunashukuru MwkTv.
Ndiyo.
Antuka tunaelewa kama munapenda CEFAKA yetu na mnapenda isonge mbele, ndio maana mnatuitisha.
Ndiyo, asante. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Tunashukuru watangazaji wa habari, tunashukuru na wote wenye wako pamoja nasi humu katika edition yetu, tunawashukuru sana, asante.
Ndiyo. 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 Ndiyo, asante sana. Ndugu mtazamaji wa channel yetu ya MwkTv, MWK TV, hapa sina budi ya kutamatisha kipindi cha Viwanjani leo. Nilikuwa nazungumzia mpira wa miguu ambapo nimezungumza habari nyingi sana. Tumezungumza katika hali ya kuchangia mawili matatu, kuzungumza nini ambayo inaendelea kwenye michuano ya CEFAKA hapa Kasenga. Umesikia mengi na nadhani acha tu nikuombe tu usikose kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya MwkTv, MWK TV, ili upate kuwa na bingi kila siku ya mpya ambayo tunakuwa tukiposti kwenye channel yetu hii ya MwkTv.